Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Big Time TV? Niko hapa kuzungumza na wewe maili matatu. Najua jana tumeutizama mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mwembe Makumbi FC ambayo ni timu ambayo inashiriki ligi kuu kule Zanzibar. Ni moja ya mechi ambayo ilikuwa nzuri, lakini ni mechi ambayo binafsi nilitizama tofauti kidogo. Mimi nilikuwa siangalii matokeo ambayo yatakwenda kutokea. Nilikuwa naangalia jinsi ambavyo Simba Sports Club watacheza chini ya kocha mpya Steve Barker. Nimeona maingizo mengi mapya. Kuna yule mchezaji bwana mdogo Baraka amecheza vizuri sana, lakini wonderful enough kwa Mohamed Bajaber, moja ya wachezaji wazuri sana. Kila mechi ana wastani wa kufunga hivi sasa. Mechi dhidi ya JKT Tanzania aliingia one touch akascore, lakini pia mechi ya jana one chance amekevu vizuri kabisa. Wonderful sana kwa Mohamed Bajaber, lakini watu wanajiuliza, je, Steve Barker ameonyesha kiwango kile ambacho wengi walikitarajia? Ni kitu ambacho kila mmoja anahitaji kuwa anaweka gap namna ambavyo atafanya tafsiri ya hicho kitu, lakini binafsi bado sijaliona soka la Steve Barker ambaye namfahamu, kwa sababu Steve Barker ambaye alikuwa na kinoa kikosi cha Stellenbosch alikuwa ni kocha ambaye yuko very aggressive, na ukiangalia jana Simba Sports amecheza na timu ambayo ni ya kawaida sana. Kwa hivyo nilitarajia kuona more goals, lakini aggressive ingekuwa ni superb zaidi, lakini binafsi sijaona hicho. Lakini hiyo haitoi room ya kusema kwamba Steve Barker tutoe eti tuseme ni kocha mbovu. Big no kabisa. Kikubwa ni mechi ya kwanza na Mapinduzi ziko mechi nyingi. Ninachotaka kumsubiria Steve Barker anionyeshe akicheza dhidi ya Singida Black Star, akicheza dhidi ya Azam FC ambao waliwafunga Simba katika ligi tarehe 13, lakini pia akicheza dhidi ya Young Africans nione ubora wake, namna ambavyo ataonyesha mabadiliko ya kikosi, lakini jinsi ambavyo pia atakwenda kuja kivingine kwa upande wa Steve Barker. But to me na nahitaji kumpa muda zaidi kocha huyo ambaye kwa hivi sasa ni mpya na ugeni mkubwa. Na kwa wale ambao labda walikuwa wanatoa judgment katika mchezo wa jana, ni big no, huwezi kutoa judgment katika mchezo ambao ameucheza jana. Nilikwambia kwamba amecheza dhidi ya timu ndogo, lakini pia bado Mwembe Makumbi hawakutoa changamoto kubwa, kwa sababu muda mwingi Simba walikuwa wanacheza wao tu. Kwa hivyo huwezi kutoa ama huwezi kuona kocha ubora wake uko wapi. Nasubiria timu ambayo itakuwa ina utofauti, kwa maana ya kwamba ni nzuri kimbinu, kwamba Steve Barker akija na yenyewe inakuja. Hiyo ndio timu ambayo tunaweza kusema hapa na ni muda mwafaka wa kupima ubora wa Steve Barker. Ndio maana nakwambia klabu kama Young Africans, Singida Black Star, lakini pia Azam FC ni moja ya vilabu ambavyo natarajia kuona vikitoa challenge ya kutosha na kuona Steve Barker ni kocha wa aina gani, kwa sababu anahitaji changamoto, anahitaji challenge, anahitaji timu ambayo ina kocha wa kumchallenge. Ndio hapo tutajua kwamba yes, huyu mwamba anacheza katika staili hii. Lakini kingine ni kumzungumzia kidogo Mohamed Bajaber. Huyu jamaa kama atakuwa yuko sawa 100% katika mechi zote za Mapinduzi Cup, lakini katika michezo yote ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa, anakwenda kuwasaidia Simba pakubwa sana kwa upande wa Mohamed Bajaber. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu mchezaji mzuri hahitaji muda sana, tuseme tumsikilizie, tumpe mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, then bado tumpe muda hajazoea mazingira. Hapana, tumeona kina Pacome Peodoh Zouzoua mechi ya kwanza walionyesha, Clatous Chota Chama wakaonyesha, Luis Jose Miquissone, wote ni miongoni mwa wachezaji bora ambao walionyesha ukubwa wao. Faisal Salum Abdallah alipokuwa Singida ya kipindi kile Fountain Gate alionyesha, na mara ya kwanza ametoka Zanzibar amekuja akaonyesha Faisal Salum Abdallah. Kwa hivyo hata kwa Mohamed Bajaber touch yake ya kwanza dhidi ya JKT Tanzania was very superb. Mechi ya jana tumeona alichokifanya. Kwa hivyo ni moja ya wachezaji ambao I'm sure wanakwenda kuisaidia Simba pakubwa. Kikubwa tu ni kuombea dua wachawi na vigagula wasimpitie, lakini kwa upande wa Mo Bajaber ni one of the best kiungo mshambuliaji ambao Simba Sports amempata. Binafsi napenda aggressive yake, lakini pia ni target man mzuri, lakini dribbling yake kwa maana ya kwamba anaweza kuficha mali, vyote yuko vizuri. Kwa hivyo kwa upande wangu I am very sure Mo Bajaber Anakwenda kuwasaidia pakubwa sana Simba Sports Club. Hizi ni ripoti za Big Time TV. Endelea kuikumbatia sanjari kabisa iweze kupata taarifa na utundoti yakinifu wa taarifa za kimichezo namna hii. Mimi naitwa Rama and then finest. Niite Rama KG, utakuwa umetisha sana.